Taifa Stars usiku wa jana imeitoa kimasomaso Tanzania baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 ugenini dhidi ya Guinea katika mechi ya kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika yani AFCON 2025 iliyochezwa katika uwanja wa Charles Konan Banny ya Yamoussoukro, Ivory Coast. Guinea walikuwa wa kwanza kupata bao katika dakika ya 57 kupitia kwa Mohamed Bayo. Bayo alifunga bao hilo baada ya kunasa mpira uliochelewa kuokolewa na safu ya ulinzi ya Tanzania baada ya kazi nzuri iliyofanywa na beki wa Tanzania wa kati Ibra Ahmad Bacca alipokuwa akimdhibiti mshambuliaji huyo wa Guinea. Hata hivyo bao hilo ilidumu kwa dakika 4 tu, kwani dakika ya 61 Feisal Salum Feitoto alisawazishia Taifa Stars kwa shuti kali la mguu wa kulia akimalizia pasi ya Waziri Junior. Zilikuwa ni juhudi binafsi za Feisal Feitoto, kwani alipokea pasi akiwa zaidi ya umbali unaokadiriwa kuzidi mita 24 na kupiga shuti hilo ambalo lilimshinda kipa Ibrahim Koni na kujaa wavuni. Dakika ya 71 Taifa Stars ilifanya mabadiliko ya kuwatoa Edwin Balua na Waziri Junior na kuwaingiza Himid Mao Mkami na Pascal Msindo. Badiliko hayo yaliongeza nguvu sana Taifa Stars na kuifanya ipunguze kasi ya mashambulizi ya Guinea huku ikipishana nayo mara kwa mara katika dakika hizo 45 za pili kulinganisha na ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Furaha kwa Watanzania ilipatikana dakika ya 88 baada ya kiungo mkabaji Mudathir Yahya kuifungia bao la pili na la ushindi akimalizia mpira uliotemwa na kipa Kone. Mpira huo uliotemwa na Conte ulitokana na shuti kali la Feitoto ambalo lilimshinda Conte na mpira kumkuta Mudathir Yahya aliyokwamisha nyavuni. Licha ya refa wa akiba kuongeza dakika 8 baada ya dakika 90 kumalizika, Taifa Stars ilikuwa imara kulinda mabao yake na hadi filimbi ya mwisho ilipopulizwa Guinea ililala nyumbani kwa mabao 2-1. Kwa sasa matokeo hayo ambayo yalipatikana jana yameifanya Taifa Stars kusogea hadi nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi H ikiwa na pointi 4, huku kinara ikiwa ni DRC Congo yenye pointi 6, kwa maana wao wameshinda michezo yao yote miwili dhidi ya Guinea lakini pia dhidi ya Ethiopia. Taifa Stars itarejea uwanjani Oktoba 6 kwa kukabiliana na Congo ugenini, na kisha timu hizo zitarudiana Oktoba 14 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Timu mbili zitakazomaliza zikiwa juu ya msimamo wa kundi H zitafuzu fainali za AFCON ambazo zitafanyika nchini Morocco mwakani 2025. Hiyo mechi kama uliangalia vizuri ni mechi ambayo wachezaji wa Kitanzania walijitoa sana, lakini ni mechi ambayo utaangazia sana ni kama Zanzibar jana imewaka kweli kweli, kwa sababu wachezaji wote ambao wana asili ya Zanzibar jana walikuwa vizuri sana. Tukianza na beki Bacca, Ibrahim Bacca jana amezima vizuri sana, hata goli lililopatikana huwezi ukamlaumu yeye, zaidi zaidi utamlaumu Mwamnyeto kutokana na kwamba jamaa alikuwa ameshamaliza kila kitu, lakini Mwamnyeto alishindwa kusawazisha kile ambacho mwenzie alikuwa amekianza mpaka goli likapatikana. So Bacca bado ameendelea kuonyesha ubora wake kwenye klabu yake ya Yanga.
Lakini pia kwa sasa hivi tunaona kwenye timu ya taifa bado anaendelea kuonyesha huo ubora. Sasa ukija kwa Feisal Feitoto, Fei pia tunaona kitu ambacho amekifanya kwenye mechi ya jana ni kama tu vitu ambavyo anavifanyaga toka mwanzo, toka kipindi yupo Yanga, lakini hapa sasa hivi ameenda Azam na timu ya taifa, ni vitu vile vile ambavyo anavifanya. Goli alilofunga jana si goli la kushangaa kwamba unaweza ukamshangaa Feisal kufunga goli kama lile. Ashafunga magoli mengi sana ya namna ile kiasi kwamba huwezi ukashangaa kwa magoli kama yale anayofunga Feisal Salum. So unaanza kuangalia ni jinsi gani ambavyo muungano wetu unazidi kudhihirisha ule ubora mara baada ya kupata vitu positive. Ushindi wa jana pia umeibua hisia za wengi kwamba wazee wetu Karume lakini na Nyerere walikuwa na maono ya mbali kwamba hiki kitu huenda labda kingetokea katika nyakati ambazo wengi hawaamini yanawezekana, ndo yamewezekana. So hilo pia likaweza kuwa ni limezungumzwa sana. Lakini pia goli la pili la ushindi lilifungwa na Mudathir Yahya ambaye pia asili yake ni Zanzibar. Sasa bado unaona kwa jana mechi ni kama iliamuliwa na Wazanzibar kwamba iwe vipi. Ukiangalia nyuma ya ulinzi, katikati, lakini mbele pia kwenye kushambulia. So unaona jinsi gani ambavyo muungano ulikuwa na tija na hawa wazee wetu walikuwa wanaona mbali mpaka wakaweza kufanya huo muungano, na ndo hiki ambacho tunakiona sasa na matunda yake tunayaona. So tuendelee kudumisha muungano wetu kwa ubora huu tunaouona, ili tuendelee kuona zaidi na zaidi. Lakini pia ukiangalia mechi ya jana jinsi ilivyokuwa, ni kama kocha alikuwa amecheza mindset game. Kwa sababu gani? Alikuwa ameshawasoma vizuri sana Guinea kwamba wao Guinea mpira wao ni wa kushambulia sana na pasi za haraka haraka. So alichokifanya ni kwamba akawaambia wachezaji waende wakawaheshimu, wasiende kupishana nao sana, ila pale ambapo watapata nafasi wakaweze kupishana nao, na hicho ndo ambacho kilifanyika kwenye mechi ya jana. Asilimia kubwa wachezaji wa Taifa Stars walikuwa hawafanyi kazi kubwa sana ya kupishana na wachezaji wa Guinea. Walichokuwa wao wanakifanya ni kukaba nafasi, lakini pia kwenda kushambulia muda ambao wao wanaona wanaweza wakafanya hicho kitu, kwa sababu kiviwango tukiangalia Taifa Stars na Guinea tumeachwa mbali sana. Guinea wapo mbali, lakini sisi tupo kule 100 na wakati Guinea wapo kwenye mafungu ya 10 huku mafungu ya tarakimu 2 tu, wakati sisi tupo kwenye mafungu ya tarakimu 3. So ukianza kuangalia hapo unaona ni jinsi gani ambavyo kocha alibidi awasome wapinzani wake na ajue ni wachezaji gani ambao ataenda kuanza nao. Na kweli jana ameanza na attacking, unasema tunaweza tukasema offensive mindset, yani wachezaji wengi alioanza nao ni watu ambao ni wa kushambulia, na hicho ndo ambacho kilisaidia. Lakini pia ni watu ambao wengi wanakaa na mpira, na pia ikawa msaada sana kwa timu ya Taifa Stars kuweza kufanya yale ambayo iliyafanya jana. So tuendelee kuiombea mechi hizo ambazo zipo mbele waweze kushinda ili waweze kufuzu AFCON mwakani huko nchini Morocco.